Tabora, karibu Toronto.
Leo tumetangaza kufungia mawakala karibu 800, 600, 800 kama sikosei, wa mbolea. Yani it needs a bold decision to do that. Na mimi nataka niseme hivi, whoever is in this sector ana choice mbili: awe mfanyabiashara anayefanya biashara kwa nidhamu, kutokumuibia mkulima, kutokuleta mambo ya feki, ama atoke kwenye sekta. Yani hakuna kitu in between. Leo tumefungia mawakala kupitia TFRA, na nikuombe mwenyekiti uko hapa na management, makampuni yote yaliyotangazwa leo kufungiwa na TFRA kwa sababu ya uhuni waliofanya kwenye ruzuku ya mbolea, yote TAFA, nendeni mkafute leseni ya pests. Yani huyu mtu anaondoka kwenye biashara ya mbolea, anaondoka kwenye biashara ya kiuatilifu. Yani hakuna kitu kingine. I know there is a cost on this. It's better tupate maumivu ya muda mfupi, we clean this system. Nimewaambia management na mwenyekiti huko hapa. Jingine, nendeni mkatoe tangazo re-registration ya viuatilifu vyote vya nchi hii. Toweni span period ya miezi 6, watu waanze process ya kuvisajili upya. Haiwezekani tunakuwa na viuatilifu feki. Sisi hatuna mamlaka ya biashara ya leseni ya biashara, hiyo ni mamlaka ingine, hatuna mamlaka nayo. Sisi tuna mamlaka ya kumpa mtu leseni ya kuuza mbolea kama agrodila, tuna mamlaka ya kumpa leseni ya kuuza kiuatilifu. Hizi ndio mamlaka yetu. Kwa hiyo sasa haya mambo ya leseni za biashara si hatuwaondoi kwenye biashara. Biashara ni nyingi nchi hii, wakafanye zingine. Kwa hiyo yoyote aliyefutiwa leseni, tangazwa leo kwenye magazeti na TFRA, kafutwa kwenye TFRA kuuza mbolea, chukua yale yale majina, toweni notice, futa kwenye biashara ya viuatilifu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.